Nyepesi nyepesi pekee toka Radio One Stereo unazozitegea sikio kila Jumatatu hadi Ijumaa inapotimu pale saa 2 kamili za asubuhi. Tukianza na hii ya raia wa nchi ya Marekani na Samoa huenda wakafanikiwa kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria. Hii ni baada ya kuanzisha tabia ya kukamata mbu na kuwala kama asusa. Tabia ya raia hao kuanza kula mbu imeanza baada ya wakazi wa vijiji vya nchi hiyo kujaribu kukamata mbu na kisha kuwakaanga kama senene au kumbikumbi na kisha kuwaonja na kuwala. Majaribio hayo yameonyesha kuwa mbu wana ladha nzuri, hasa wakichanganywa kidogo na pombe ya mnazi. Na kwa sasa biashara ya mbu wa kukaanga imekuwa kubwa sana nchini humo kiasi kwamba kikombe kimoja cha mbu wa kukaanga kinauzwa kwa wastani wa shilingi 6 za Kitanzania, na watalii wengi wameonekana kupenda susa hiyo. Marekani Samoa, nchi yenye idadi ya raia milioni 2 na inayopata kipato chake kikubwa kwa utalii, inakabiliwa na tatizo la ugonjwa wa malaria, ambapo kwa siku asilimia 15 raia wa nchi hiyo huugua ugonjwa huo. Majaribio hayo yameonyesha kuwa mbu wana ladha nzuri hasa wakichanganywa kidogo na pombe ya mnazi. Saa 2:02. Ina maana hii Watanga kule Kazija angeweza kutuletea mambo mseto kabisa, kwamba mbu hawa wakikaangwa uzuri alafu wakashushiwa kidogo na mnazi, wanakwambia mambo yanakuwa ni burudani kwelikweli. Lakini tukirejea kule Uingereza, imeelezwa kuwa siku ya leo, yani Valentine Day, inachukuliwa kama siku ya wapendanao. Haimaanishi penzi wala haina lolote katika kuchochea mapenzi zaidi ya kuwanufaisha wauza urembo, maua na wenye hoteli kubwa duniani. Saa 2:03 imeelezwa kwamba siku ya leo, siku hii ya wapendanao inayochukuliwa kama siku ya watu kuonyesha mapenzi ya dhati, haiimarishi penzi wala haina lolote katika kuchochea mapenzi zaidi ya kuwanufaisha wauza urembo, maua na wenye hoteli kubwa duniani. Hayo yamo katika utafiti wa taasisi ya True Love ya Uingereza juu ya siku hii ambayo wapendanao duniani huiona kama siku ya kuonyeshana mapenzi ya dhati bila kujua kuwa wanawaingizia wafanyabiashara duniani zaidi ya shilingi trilioni 6. Fedha hizo ambazo ni nyingi sana kwa biashara ya siku moja zinatokana na wapendanao kununuliana maua na vitu vingine vyenye kuashiria mapenzi na pia kwenda kula au kulala katika hoteli kubwa duniani kote. Wakati kiasi hicho cha pesa kikiteketea, True Love imebaini wapendanao wengi hasa wa Afrika na wa Amerika Kusini hufurahia kinafiki zawadi hizo, huku mioyo yao ikitamani wapewe pesa taslim badala ya zawadi ili watatue matatizo yao mengine yanayohitaji fedha. True Love imesema iwapo wapendanao wangegawana fedha badala ya zawadi au kwenda hoteli, kwa wastani kila mpenzi angepata angalau shilingi 200,000 za Kitanzania. Msikilizaji, sasa ni saa 2:03 elekea kuwa na dakika 4. Bado wapendanao mna muda mwingi wa kutafakari hili ambalo limetolewa na taasisi hii ya utafiti ya True Love ya kule nchini Uingereza. Kama utaamua kubadili mawazo au vipi, mpeane hela au jioni ndo mkale makange na chupa ya wine mezani. Saa 2:04, saa 2:04. Msikilizaji, leo ndo Jumanne tarehe 14 mwezi wa pili, tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa mkubwa na wapendanao sehemu mbalimbali ulimwenguni, japo taasisi ya utafiti inaanza kuwavunja watu mioyo bado asubuhi na mapema. Mfikiria sasa hivi kidume kinasikiliza hii, bibi hapo ushaanza kununa, huyu naye anatangaza nini sasa? Yaani badala mimi nataka mtoko, yanaanza kusema mambo ya kugawana fedha. Lakini ukiuchungulia moyo wako kweli, kijijini kule unahitaji fedha, kwa walau kidume kingekupa fedha, walau ungeweza kupeleka kijijini ukapunguza matatizo kuliko kutoka kwenda pale breakpoint au triple baadaye na kupiga mvinyo, alafu kesho unarejea katika hali yako ya kawaida. Na hawa jamaa wa Uingereza wamesema ya kwamba duniani kote leo wafanyabiashara huenda wakaingiza zaidi ya trilioni 6. Hii ni kutokana na matumizi mbalimbali ambayo yatafanywa katika siku hii ya wapendanao. Sasa siku hii imefika ambayo ikifika saa 12 jioni na kuendelea mpaka saa 4 au saa 5 usiku, utazani ni siku ya mashabiki wa timu ya Simba kujimwaga mtaani. Kama uamini ndo uamini hilo. Ni jezi ya Simba rangi gani? Sasa unataka kubisha nini? Leo Jumanne, siku ambayo ikifika saa 12 jioni na kuendelea mpaka saa 4 au saa 5 usiku.
Tadhani ni siku ya mashabiki wa timu ya Simba kujimwaga mtaani kufurahia mafanikio ya mnyama katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa jinsi rangi nyekundu zitakavyoshamiri huko mitaani. Leo ndo siku ambayo bibie keshaandaa gauni lake jekundu, pochi nyekundu, kiatu chekundu, lipstick nyekundu, halafu eti jioni anakupigia simu ili umpitie mtoke, halafu majibu ni kwamba simu yako haipo hewani. Leo ndo siku mauaridi yanaponunuliwa kwa wingi, ila kuna jamaa mmoja nimemkumbuka mwaka jana, yeye alikata jani la mgomba akachanganya na maua yaliyokuwa katika bustani ya jirani yake na kumpelekea mpenzi wake. Alipoulizwa hivi ni nini, akamjibu bibie kwamba ni zawadi maalum ya wapendanao kwake. Nakumbuka jamaa alipigiwa kelele za mwizi na bibie. Sasa jana kuna harakati zimeanzishwa na wanaume sehemu mbalimbali nchini ili kujiepusha na siku ya leo. Katika ujumbe huu ambao ninaamini kila mwanaume mwenye simu utakuwa umemfikia hiyo jana usiku, ulikuwa unasomeka hivi kama hujapata ujumbe huu. Jamani wanaume wenzangu, kama mnavyojua kesho, yani leo Jumanne, ndiyo siku ya wapendanao. Sasa kama tulivyokubaliana, wanaume wote tunazima simu zetu kuanzia saa 1 asubuhi na tunaziwasha saa 4:30 usiku tutapokutana kuangalia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sina hakika kama ushauri huu utazingatiwa na wote.
Tanzania's favorite radio station.
Radio.